Mr. Speaker. Mpaka mtu meno imetolewa hata juu kuita Ol Kalou, Mr. Speaker. Anaita vitu zake mbele ya watu hapo, Mr. Speaker. Hiyo ni kisungu kubwa yenye gari linaongea, Speaker. Barabara imetengenezwa imenyoroka, Mr. Speaker. Hata naweza cheza ball, Mr. Speaker. Lakini mtu bado hasikii. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, au Wajaluo na Waluhya wenye wanaimbanga watu kwa hii bunge, siku moja kuja na Land Cruiser kama hujui, shika moja moja, unapeleka tu kwa affordable kwa 18th floor, wasimame tu kwa balcony, wafungue tu kwa balcony wiki moja, wasalimiane tu hivi, wakitoka hapo watakuwa wanaimba tota. Umejua Mr. Speaker, mtu anasema hapo one time na amezoea, amekuwa akiishi kwa nyumba ya mabati huku, nyumba yenye haina kabiro, nyumba imekaa hivi. Sasa Speaker, ukitaka kutoa huo mtu kwa hiyo nyumba umpeleke kwa affordable, Mr. Speaker, ni kama unataka kutoa mwenda wazimu mwenye kwa takataka. Unataka kutoa hapo uende upeleke kwa Karen atianze kula pizza. Mr. Speaker, huyu mtu kuweka na pizza wiki moja amekufa. Kwa sababu digestion system ya tumbo yake imezoea kula blada, vitu ngumu ngumu, Speaker. Sasa kuambia Yesu lawyer ati mambo ya affordable, Speaker, na amezoea kuishi kwa nyumba ya mabati yenye wakinyorosha mguu anasikia jirani anamgonga, jirani huku si kwako, rudi kwako. Speaker, na unamwambia mambo ya affordable, nyumba yenye ni one bedroom, hiyo maneno hawezi sikia, Speaker. Saa hii Ruto amefanya kazi, na ukitaka kujua, mimi nataka kuambia Mjaluo na Mluhya hapa. Saa hii Ruto ametupea, si ndio minister of energy. Nyanza stima imeunganishwa mpaka ndani ya mahindi. Spika, mimi nataka kuambia Wajaluo wenye wako hapa, kama ulifanya course mbaya, ati ulifanya course ya business and marketing na baba yako hana biashara ya kumarket, rudi shule, somea kunini kazi ya electronic, ujue tu kuunganisha waya, kazi iko Siaya kweli. Kama wewe unatoka Homa Bay na ulifanya sijui hotel management na baba yako mwenyewe anachunga ng'ombe nyumbani, hauna biashara ya kumanage. Mr. Speaker, rudi shule, jua kuhesabu pesa. Pesa iko Homa Bay, ukihesabia mbadi 1 million unachukua 10,000 za tano, umefunga kazi. Sasa shida watu hapa pia hawaja
Yes, swali moja member akimalizia. Respond kwa swali alafu malizie.
Na ongea na Kiswahili, ajui English.
Oh, sawa.
Speaker, mimi niko na meno naweza ongea Kizungu. Yesu Lord ndiye hawezi ongea Kizungu juu Kizungu inapita.
Auliza yeye na Kizungu.
Oh, Mr. Speaker, member on the floor amesema vizuri, President William Samoei Ruto amepeana kazi CS pale Nyanza. Stima iko mpaka kwa shamba. Mr. Speaker, Mbadi ambaye saa hii anatuambia pesa inalala Homa Bay. Leo hii ndio Mbadi amefanya appointment ya NIF of six members na hakuna mtu wa Kunyanza hata mmoja. Sasa unataka kutuambia hizi kazi ni za kabila gani kama yeye mwenyewe hawezi shughulikia watu wao?
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna swali zingine siwezi jibu kwa sababu Speaker, mtu amevaa long ya suti na amevaa na Reebok. Mtu ajielewi. Speaker, mimi kinaweza sema hapa, kitu ninaweza sema hapa Speaker. Speaker, kitu nataka kusema hapa Speaker, nataka kujibu.
Order, order, order. Order, order, order. Unajua
I need an answer to my question, Mr. Speaker.
swali yake iko best kwa kitu umesema.
Ndio nataka kujibu.
Leo
Ndio nataka kujibu.
Answer my question direct to the point.
Yes, ndio nataka kujibu Mr. Speaker. Huwezi niambia niende huko question direct kama mwenye atumia akili kama helmet. Lazima ni drive nini yangu polepole ndio nifike kwa agenda. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Yeye anasema ati Mbadi ameweka watu sijui Waluhya na kabila gani na kabila gani. Mkubwa yake ni nani? Mkubwa ya hiyo finance minister ni nani? Si ni Mbadi, ni kabila gani? Mimi nimesema hivi Mr. Speaker. Hata heri kila Mjaluo yote atolewe kwa doketi yake, lakini Mbadi abaki. Mimi inanifurahisha sana Speaker. Kama Jaluo ndio sahihi anahesabu ushuru ya Kikuyu. Inanifurahisha sana. Na Speaker, hii ndio mara ya kwanza Speaker, hii ndio mara ya kwanza.
Malizia, malizia, malizia.
Hii ndio mara ya kwanza nikimalizia kukaa na Wakikuyu kwa Bunge la Mwananchi, Speaker. Kitambo ulikuwa unafuata kwa Bunge la Mwananchi kulikuwa na Waluhya na Wajaluo wenye wamekosa mjengo na Wakisii.
Niwache niongee.
Saa hii unapata saa hii saa 9 mchana washaingia kwa Bunge la Mwananchi na nguo za DCP ndio hawa, mpaka mchana mrembo kama huyu. Unaona hawa Mr. Speaker.
Niwache niongee.
Sawa, malizia Ken.
Mr.
Tulia.
Speaker, oya, Mr. Madam, kidogo tu. Kidogo, oda, oda.
Mgeni ni wako
Ken, Ken.
Wawatie.
na umembaia mkombelo.
Njoroge, an aspirant MCA, Matopeni Spring Valley Ward.
Anaongea bwana, wacha kelele.
Nyamaza buda. Niruhusu wanawake, tuko na opportunity ya kuongea kwa media. Wanawake tumetupishwa mbali, mmetutishia kama wanaume, lakini leo tunasema enough is enough.
Walo kamakni.
Sawa, ona ona. Kidogo.
Joma owuok e oko mar mada.
Mimi, my name is Judy Njoroge, an aspirant MCA, Matopeni Spring Valley Ward. A leader, a young leader who is driven by integrity, service, and a purpose and a passion to
Angalia TV.
Angalia kamera.
Tulia, tulia.
Mtulie jamani, mtulie, mtulie.
Angalia TV, TV.
Mimi nasimama na one term. I'm a proud and I'm standing na one term. Kwa sababu ya nini? For too long tumesuffer kama industry ya wananchi, tumesuffer, hakuna development. Ndio maana wenyewe tumeamua Gen Z wa Matopeni Spring Valley Ward tusimame, tu inspire, tuamue kuchukua hii kiti ya MCA. Let me tell you, mimi ni one term.
Eh.
Ni one term.
Order, order, ona.
One term, si banduki, sitingishwi. Mimi ni wa one term. Kwa sababu ya nini? Rigathi Gachagua anatuambia ukweli. Nini kitu hamtaki kusikiza? Gachagua anatuambia ukweli. Ile kitu inaendelea kwa uchumi wetu wa Kenya, Gachagua anatuambia, lakini nyinyi wenyewe hamtaki kusikiza. Mimi ni one term strong. Mnanisikiza? Sema one term. Sema one term. Gachagua to the top. One term. Thank you. Kitu ingine, hatuna ubaya na Ruto. Ruto ni our president and we respect you, sir. We respect you, our president. Shida yako ni moja, watu ambao umeweka kwa kitini hawatusikizi, ndio maana unakuchomea. Unajua nini? Mimi ni Gen Z. Unaona? Ruto, I just wish ungekuja kwa ground wewe mwenyewe ufuate. Najua slogan ya discipline, sikiza ground na hiyo one term. But I wish Ruto ungetusikiza kama Wakenya, utusikize tunataka nini, but unatuwekea watu wengi, unatuwekea pillars. Ruto anatuwekea pillars, hatuwezi access kwa Ruto direct. Hatuna shida na president, but shida ni moja, mnatuwekea barriers, mnatuwekea barriers. Ndio huyo anapita, mwache apite, mwache apite,
Endelea, endelea.
lakini one term, one term. Ah, niruhusu niongee.
1 minute.
Mko na ubaya na Gachagua, but Gachagua he's not a tribal person. Msikubali siasa itutenganishe sisi kama Wakenya. Msikubali siasa itutenganishe. Sisi wote ni Wakenya. Sisi ni Wakenya.
Sawa.
Ah, wait a minute.
30 seconds. 30 seconds.
One time, one time si kwa ubaya, ni ile hatuoni development tunataka kwa community yetu. Sisi kama watu wa Matopeni Spring Valley Ward hatuna hospitali, jua nini? Yes, tulikubali tukamvotia, lakini hatuna ubaya na the president. Ni akubali kutusikiza kama Gen Z, akubali kutusikiza kama Wakenya. Hatuna ubaya na Mr. President, akubali kutusikiza. Shida anasikiza watu wengi, lakini one term ni one term, one term, one term.
Sawa, asante, asante, asante member. Muda wako umekwisha. Sawa, sawa, sawa. Yes.
Thank you.
Yes.
Mimi nataka kuambia wananchi ambao ni wananchi wa Kenya, tumepata vitu ambavyo Ruto amefanya hii Kenya tangu tupate president ama tukue Republic of Kenya, hatujaifanyiwa na any president tangu Kenya ianze. Nataka kuambia saa hii venye tunaongea, hakuna mtu ambaye Tengeneza stadium kama yenye William Samoei Ruto ametengeneza, na watu wengi wanashinda Jacaranda, hawajaenda njia ya kwenda Ngong. Tembeeni ndugu zangu muone, tuna wajamaa wako hapa. Juzi nimekuwa saidi za kwenda Nakuru, njia ya hii Mau Summit, na kuambia saa hii mimi kama Ikolomani nitakuwa natumia tu shilingi 600. Niko wapi? Niko kwa Ikolomani, nimekunywa chai tena narudi Nairobi. Hiyo si maendeleo ndugu zangu. Ruto kazi yenye amefanya, mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao mko hapa, Ruto aongezee miaka ingine 5, tutakuwa Singapore, mupende ama msipende. Singapore nayo tunafika, si tafadhali. Kama umeenda town juzi, ndugu yangu, umetembea town vizuri. Town si venye ilikuwa. Town saa hii ni Singapore.
Maji imeua watu wangapi?
Saa hii town ni tiles kila mahali. Kama umeienda town, mambo ile imefanyika huko. Wacha niende kwa mada ya deputy kutupa ama kutotupa. Mimi nataka kuambia Ruto, it is high time. Hao watu wa upinzani wanapanga kuchukua Sifuna kumpea deputy president. Bwana William Samoei Ruto, chukua Mluya weka kwa deputy president. Hao watu tunataka kujuana nao mundu kumundu.
Mudavadi ama nani?
Musitake kujua, si tumesema chukua Mluya weka deputy president. Juu mimi najua 2032 president wa Republic of Kenya ni Wycliffe Musalia Mudavadi.
Yes.
Hiyo sio tafadhali.
Unaota kwa kitanda. Wewe unaota kwa kitanda. Walo nelo.
Tuna watu wako na toshishi hapa. Wewe unaona saa hii Ruto ameanza kufundisha Mudavadi, yeye ndiye anaenda nchi za nje, anaangalia venye nchi inatembea. Hii Kenya yenye tuko saa hii, mwenye anarun si William Samoei Ruto, ni Wycliffe Musalia Mudavadi.
Huyo ni photoman.
Akimaliza ni yeye.
Ni photoman.
Haya, nataka kusema mambo ya hii ya nani? Kisu. Nataka kusema saa hii mambo venye mambo iko. Nataka kuambia hii serikali yenye tuko saa hii inafanya kazi yake the way nitakaifanya. Na mtu yote ambaye anapinga, hebu jaribu kae chini uangalie, ucompare and contrast. Angalia serikali ya Uhuru ilikuwa namna gani, serikali ya Kibaki ilikuwa namna gani, ya Moi ilikuwa namna gani. Mimi nataka kusema Bwana William Samoei Ruto aweke nguvu kwa hii kazi zenye anafanya. Hii mambo nasikia ati oh, Ol Kalou ati gasi imewekwa, ati blanketi zimepeanwa. Kwani wewe unaweza invest mahali unajua hakuna profit? Mimi nawaambia yule ambaye anangojea kiti ya Ol Kalou, hiyo ilishaenda. Fanya kazi ingine yenye iko. Asante.
Hapo usikie ndani sana. Mr. Speaker, nataka kukimbiza hii mada haraka haraka kwa sababu ya time, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ni mimi ndio huwa ninaua Ruto na ukweli. Na wacha nimwambie Ruto, kama kawaida, wewe ni msakatonge, wewe ni sangwenya, wewe ni cartel, Ruto wewe ni goon. Mr. Speaker, number one, tuanze na health. Mr. Speaker, Ruto alitoa NHIF akaleta SHA, akatoa Linda Mama. Mr. Speaker, hata miezi miwili, not miezi, miaka miwili hazijaisha, SHA ndio ile inaanguka. SHA inaanguka, SHA is defaulting. And in the next 6 months hakutakuwa na kitu yenye inaitwa SHA kwa hii Kenya. Kwa sababu gani? Hata saa hii mlisikia gavana wa Homa Bay Wanga aliteta SHA iko na over 500 million deni ya county.
One time.
Mr. Speaker, SHA inaanguka. So in case Unafikiria ati kuna kitu yenye Ruto amefanya kwa health sector? Wacha niwaambie, hakuna chenye Ruto amefanya. Ndio maana hatuna hata madawa kwenye hospitali. Mr. Speaker, wacha nirudi kwa living standard. Mr. Speaker, nataka nyinyi watu wa tutam tafadhali, ukiongea hapa muambie Ruto wa Kenya bado wanangojea ile gasi yake 6 kg yenye alisema ataleta na 600 shillings. Mr. Speaker, bado tunangojea hiyo gas, mtungi ya gas ya 600 hatujaiona mpaka wa leo hii. Alafu mtu ananiambia ati hapa ati ni two term, two term, Ruto ameleta nini? Ninasikia amezileta, amezipeleka Ol Kalou kufanya nayo corruption na rigging ya ile election yenye inafanyika pale Ol Kalou. Bwana, kwa living standards hakuna chenye Ruto amefanya.
Bora hiyo.
The cost of living is too high, na ilikuwa one of the major agendas pale kwa memorandum of understanding, MOU ya 10 point agenda haijaguzwa. Mr. Speaker, wacha nirudi kwa agriculture.
Huo.
Mnasema ati sijui fertilizer iko cheap, sijui Ruto analeta mpaka seeds.
Mawe.
Jiulize kama Ruto anapeana fertilizer na anapeana mpaka mbegu, anapeana mbolea, why are we still importing maize from Uganda? Why are we still importing maize from Tanzania? Why are we still importing maize from Zambia? Why are you still importing maize from South Africa? If indeed Ruto has done so well in the agriculture sector, he has totally done nothing. Mr.
Oh,
Speaker, siwezi toa Tanzania because Tanzania is the only country that is producing maize at the highest order. Mr. Speaker, Ruto is running this country like a mama mboga running a kibanda.
Asante.
In fact, mkituambia ati Ruto ni daktari, I sometimes wonder which type of school did Ruto attend. Huh? Hata mama mboga ameshinda Ruto kwa akili. He has got good managing skills kushinda Ruto. Mr. Speaker, wacha turudi kwa corruption.
Ilunye. Ilunye.
Corruption. Kenya is the most corrupt. And Ruto, in fact, kuna tu 1% peke yake yenye Ruto alifeli nayo. He was almost becoming the best president in terms of corruption in the whole world.
Lonye, lonye, lonye.
Lunye.
Corruption.
Lonye.
I think wale walimuibia tu wa one mark, lakini Ruto ndiye angefaa awe the best president in this world in terms of corruption.
Lunye, oh lunye. Lunye.
Lunye.
Lunye.
Wacha time kwa sababu ninawapatia ukweli.
Lunye.
Wanga amepotea na ngapi?
Kabisa, lonye.
Wanga amepotea na ngapi?
Lonye mama.
Ha?
Lonye.
Wanga only 30 million alimeza.
Kabisa.
Weloso.
100 million alimeza.
Lunye. Ogeni cholo
Opiyo Wandayi alimeza over 500 million
Lunye.
Lunye.
in last 3 weeks ago.
Walimeza ngapi?
Mr. Speaker, hapa Mejja Donk, bursary scandals walimeza ngapi?
Walimeza ngapi? Lonye.
Lunye.
This is the most corrupt government.
Lunye sechopo ka.
This government should be folded like a piece of paper and thrown in Indian Ocean.
Ada kikonda.
Ruto bye!
Bye.
Niongee tu kwa mada mbili peke yake, Bwana Spika, mada ya Linda Mwananchi na Kindiki. Hii mada ingine ya Ruto, Bwana Spika, I think kama wewe ni mtu unatoka Western Region na unapinga William Samoei Ruto na maendeleo yake, sijui Bwana Spika, huyu mtu
Maendeleo gani?
Nipe nafasi bwana.
unafikiria Bwana Spika, Spika, protect me, Bwana.
Maendeleo.
Gani?
Lakini yeye alitugonga na mawe.
Order, order.
Unajua maendeleo?
Order. Oi.
Spika, goons ni wengi nyuma.
So ngoja nikusikie unaongea.
Na nasema hawa wanapiga kelele na hizi kamera. Si warudi hivi ama wanyamaze.
Wenye wanapiga kelele wako nyuma yetu.
Ah, wachana na watu.
Ama wanyamaze.
Mtu akupiga kelele ni moja, ni nani huyo huyo citizen.
Oh.
Asante Speaker for protection. Bwana Spika, nataka niambie hii inaitwa United Opposition. Bwana Spika, saa hizi eti mmeanza kupanga venye mtapewa kisu na William Samoei Ruto.
Akili yenu haiko sawa.
Ai, matusi.
Munapewa kisu na nani, Bwana Spika?
Ati akili yetu
Bwana Spika, Spika,
Kwani akili yetu ni mbaya?
umetusiwa bwana.
protection.
Bwana, akili yetu ni mbaya. My friend. Sasa wewe ndio umetusiwa.
Angalia vile unaongea bwana.
Ah, tu wacha ngoja kidogo.
Wewe
Ni sawa.
Order, order.
Mbona mnapiga kelele?
Nani? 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 Yesu lana.
Si mwacha ongea amalize.
Yesu lana.
hakuna akili.
Kwani mko nayo?
Yesu lana.
Angalia vile unaongea.
Yesu lana.
Alikuwa anaongea huyu jamaa.
Yesu lana.
Wewe kama uko na akili si utulie.
Ame apologize.
Akikatalia kisu utatupea panga.
Sawa. Uko na akili.
Apologize.
Ame apologize.
Haya.
Sawa, Spika, withdraw.
Haya.
Spika, nasema hivyo kwa sababu nyinyi mnaota na sijui mnaotanga mchana. Eti tuwapee kisu nyinyi, tuwapee kisu William Samoei Ruto.
Uko naye?
Hiyo labda ni Uganda, sio Kenya. Sisi tunataka uongozi wa William Samoei Ruto 2032. Akipeana kisu anapeana mtu ako na akili, si watu wa kurandaranda nchi, si watu wa kutupigia kelele kwa masoko, Bwana Spika, si watu ambao wanatoka kaunti zao wanakuja kutuletea maandamano Nairobi, Bwana Spika.
Matiang'i pia ana akili. Matiang'i pia ana akili.
Bwana Spika, hiyo ni yako, hiyo sio yangu, Bwana Spika.
Nimekuuliza. Order tu.
Bwana Spika, lazima tukue serious na ile kitu tunataka. Huwezi kuwa uti unataka upewe sword na hakuna kitu unaenda kufanyia sword. Unajua hawa jamaa na washangaa na kitu kimoja. Running a country si kitu wenye mnafikiria. Running a country sio rahisi venye mnafikiria.
Ndio maana imeshinda Ruto. Ndio maana imeshinda.
Hata saa hii Spika, nataka protection tafadhali.
Hakuna mwenye anaongea.
Nani? Hauna kitu ya kuongea.
Hii nyuma yake ndio iko na shida, sisi hatuna maneno. Ongea.
Bwana Spika, nataka niambie watu walinde mwananchi, na mimi siwachukii, lakini yenu bado na sio saa hii. Na kama mnajipanga, jipanga after that 2032, sio 2027. Nyinyi msitusumbulie rais. Mnataka aende na miaka 5 aende wapi? Na hajamaliza kazi. Bwana Spika, haendi. Bwana Spika, Bwana Spika,
Order, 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 order. Order. Haya, endelea. Kila mtu akona kwao.
Bwana Spika, nataka niwaambie Wakenya kitu moja. We are very careful with these people. Hamwezi haribia rais wetu kazi na tukiangalia. We will not allow you. Bwana Spika. Eti mnataka awachie nyinyi na miaka 5 nani? Tukiwa wapi? Tutarinda mpaka na mawe. Hamuwezi, Bwana Spika. Bwana Spika, si muliona juzi? Muliona? Bwana Spika. Na sio mimi nilirusha. Bwana Spika, nawaambia kitu moja. William, we cannot afford to lose William Ruto 2027 because of watu ambao hawajajipanga, Bwana Spika.
Asante. Asante.
Bwana Spika, Kenya inataka rais kama Ruto, si hao watu wengine wanataka tu kelele. Bwana Spika. Bwana Spika, mambo ya Kindiki, Bwana Spika.
Malizia.
Time.
Bwana Spika, Kindiki mpaka 2032, Bwana Spika, na sio tafadhali. Sisi Nyanza tunataka power, Bwana Spika. Bwana Spika, tunataka pia next time sisi pia tukuwe na CS wengi sana kutoka Western Region. Hao wengine pia na wao wakuwe na wawili wawili kama sisi, Bwana Spika. Na hiyo ndio power, Bwana Spika. Wasikie venye pia sisi tunasikianga. Kindiki haendi mahali, Bwana Spika. ODM tunawapea power, tunawapea ma CS, tunawapea everything, lakini Kindiki hakuna mahali anaenda.
Bas.
Bwana Spika, hii Kenya ni ya kila mtu.
Asante.
Na nawaambia ukweli nikisema hivi, Kindiki mpaka 2032, kama uko na ndoto ni 2032.
Mtoto yake
Asanteni sana. Hata mimi
Kwa majina mimi naitwa Joseph Asamba.
Wewe ni wa media. Sasa wewe una control sisi hapa. Sura mbaya
Mr. Speaker, Mr. Speaker, nimegundua watu ambao tunapishana nao katika ulingo wa kisiasa. We are not dealing with our fellow political protagonists, but we are dealing with the comedians and jokers in the field of politics. Kwa nini niseme hivyo? We are dealing with idealist competitors, people who don't understand what is politics and development.
mnatusi mtoto yenyu Sifuna.
Mr. Speaker, kama kuna mtu nataka kwanza niwaambie, kama kuna mtu very incompetent in this country, it is James Aggrey Orengo. James Orengo, ukilinganisha his performance na miaka yake, you will discover that that is a loser.
Abiro ko imamuji.
Miaka za Orengo na zile vitu ambazo ameachieve kwa maisha yake, He is a loser.
Pesa ya kaunti iko kwa.
James Orengo alisimama kiti ya president Kenya hii 2002 akapata 200 votes.
Na Wamalwa alisimama miaka ngapi? Wamalwa alisimama miaka gani?
Mr. Speaker, ukiwa kwa barabara,
Mr. Speaker, Wamalwa alisimama miaka gani?
Turudi kwa mada.
Mr.
Enda kwa mada.
Speaker, ukiwa kwa barabara
Aende kwa mada.
Hiyo ni nje ya mada.
Aende kwa mada.
na uende Lower,
Rudi kwa mada.
Aende tu kwa mada.
Rudi kwa mada.
ngoja
Order, order. Order.
toke hapa.
The standing order.
Order, oi. Order please.
Standing order is.
The standing order.
My friend, you'll be talking about Orengo.
No, Orengo sio mada.
No.
Orengo sio mada.
Kutoka pesa, kutoka pesa.
Kwa pesa, hujataja Orengo.
Ngoja, order, order, order kidogo. Order, order. Umejua wakati mlikuwa napea namba, mliongea bila kelele.
Na Orengo ametokelezea wapi?
Wewe uliongea bila kelele.
Sawa, arudi tu kwa mada.
Orengo ametokelezea wapi?
But wacha kusumbua member akiongea kwa sababu
Orengo sio mada.
Just a simple
Orengo sio mada. Orengo sio mada.
Hiyo ni mada.
Achievement ya Ruto.
Wewe unajua mada zote wewe.
Achievement ya Ruto. Huyo ameingia kwa Orengo.
Mada ya kwanza ilikuwa ni ya pili.
Na hii koti yake fanya imekuja.
Wewe sasa isi interest unaweza support na unataka bwana.
Soe, tulia.
Achievement ya Ruto Haya.
Haya, continue.
So Mr. Speaker, watu wasikuje hapa kutupigia kelele ati Orengo atakuja kutoa President William Ruto ati kama a competitor.
Yes. Ingia kwa mada. Mtu alisema hivyo kwa mada.
Mr. Speaker, ninajibu mtu ambaye ametoka hapa
Nani walo?
Mr. Speaker, standing
Enda kwa mada, sio kujibu watu.
amesema ya kwamba ati Orengo ndio mtu anaweza
Lipa watu wako leo wapiga kelele.
Turudi kwa mada.
replace Ruto.
Bwana huyu jamaa ingie kwa mada.
Mr. Speaker, nikiingia kwa mada yenye wanang'ang'ana nayo, nataka niwaambie number one, achievement of President William Ruto.
Hiyo ndio mada.
Number one, President William Ruto,
Ah, ameua Wakenya.
Orengo na wewe pia wako na maloya.
as we speak, barabara ya Rironi Mau Summit is under construction. Wale watu ambao wanapinga President William Ruto hawajui ni nini kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Wamekwama tu hapa, hawatembei Kenya hii. Mr. Speaker, the construction of Rironi Mau Summit Road is underway and it is going to open economic activities in the western region of Kenya.
Danganya Wakenya.
And that is why we are supporting William Ruto. Number two, miaka 60 tangu Kenya ipate uhuru, hatujawahi kuwa na international stadium in Kenya.
Danganya sisi tu. Ulikuwa wapi?
Marais wanne hawakuwahi jenga any international stadium, lakini kwa saa hii we are proud that William Ruto amejenga an international stadium in Kenya.
Ile ni Raila wacha kujisukuma bwana. Unataka tupishane hapa
Hii ni A class sana.
Number three, Mr. Speaker, William Ruto amerevive cane farming in Western Kenya.
na uendange nyumbani sasa utajua
Mwai Kibaki alikuwa ameua cane farming in Western Kenya. Uhuru Kenyatta alikuwa amemaliza cane farming in Western Kenya. Lakini William Ruto ameweza kufufua. Saa hii ukienda Western, matingatinga za miwa zinapita kila mahali. Mkulima anauza miwa yake, anapata pesa, anapeleka mtoto shuleni.
ndio hiyo sasa. Hata yeye ana kazi anafanya.
Jambo la nne, Mr. Speaker, President William Ruto,
Liwalo.
President William Ruto.
Asa time ni mbaya. Time.
Amedanganya ati miwa zimepandwa Western. Wapi miwa zimepandwa?
Atulia. Wewe ndio una mewa.
Sasa Masai na Western wanashikania wapi?
Wewe ndio una mewa.
Haya, Mr. Chukua simu yako Google. Mr. Speaker, jambo la nne.
Malizia.
Bado we.
So order, order
Order.
Time imeisha.
please.
Order. Jambo la nne, Mr. Speaker. Rais William Ruto ameconvert this country into an construction sector.
Kasarani imemshinda ku maintain.
Kuna watu wengi sana ambao hawajui construction is also an industry.
Anajenga ya Raila.
Na construction in Kenya saa hii, affordable housing zinajengwa in each and every county. In more than, Mr.
Kweli, waambie kweli.
Speaker, more than 30 counties in Kenya kuna affordable housing. Mtu mwenye amefanya plumbing ako na kazi kwa affordable housing. Mtu amefanya masonry ako na kazi kwa affordable housing.
Nani ameishi kwa hata mtu mmoja?
Mtu amefanya electrician ako na kazi kwa affordable housing. Mtu hajafanya kazi yoyote, mtu wa mkono ako na kazi kwa affordable housing. Affordable housing ime create more than 500,000 job opportunities in Kenya.
Sasa tumezaliwa tufanye mjengo. Liwalo.
Mr. Speaker, tukiendelea mbele, President William Ruto has also improved county funding from 420 billion last financial year to 428 billion.
Hiyo watu ni wajinga sana.
Uhuru Kenyatta alipotoka aliacha ikiwa 387 billion. President William Ruto is supporting devolution by increasing county funding.
Sawa.
Nikimalizia la mwisho, Mr. Speaker, President William Ruto has employed 100,000 teachers. Wengine hapa hawajui hiyo, hawana watoto kwa shule na wanasema Ruto hajafanya kazi. 100,000 teachers.
Hapa Kenya. Mr. Speaker, hao watu ambao wanachukia Ruto nimegundua kwamba hao wenyewe ndio hawaelewi kwamba Kenya ilianza lini na inaenda wapi.
Na huyu anaongea dakika 10, Mr. Speaker. Hiyo dakika 10.
Sawa.
Mr. Speaker, sawa, namaliza. Nyinyi ndio mliharibu time peke yake. Kwa hivyo Mr. Speaker, kazi ambayo President Ruto amefanya, tukianza kusema time itaisha, lakini bado hizo zitakuwa zinaendelea.
Order, order, order.
Asante sana.
Wakanipatia nafasi kwa majina naitwa Kidero Jasuba, mtu wa one term, Mr. Speaker. Nitaanza na mada ya William Samoei Ruto. Mr. Speaker, mimi nashangaanga sana na wananchi. Sana sana hapa Jacaranda. Unapata mtu anasema two term. Anasema vitu za Ruto amefanya, anahesabu zote, sijui affordable house, sijui nini, lakini yeye mwenyewe hata kwa ana nyumba. Mwenyewe hii nyumba tu ya hapa ya Soweto hapa.
Ukweli.
Nikitoka hapa kwa fulana niambia Kidero nitafutie 2,000 nilipe ile nyumba ya mabati. Na mimi ni mtu wa one term. Sasa nataka nikuulize kwa nini kama hizo affordable house zenye mnahesabu, kwa nini mjaenda kwa hizo nyumba muishi huko? Kwa nini mjaenda?
Ukweli. Ukweli.
Hiyo ndio swali wewe uko kwa hiyo nyumba.
Waambie.
Ukweli.
Nataka nikuulize, watoka hizo nyumba zijengwe.
Ukweli.
Kuna mwenye hapa Jakarta mwenye amepatiwa nyumba?
Hakuna.
Kutoka Wandayi aingie kwa kazi. Kuna Wandayi mwenye ameandika mjelo mmoja hata kazi?
Hakuna.
Kutoka tulia, kutoka Mbadi aingie kazi. Ashaandika wajaluo wangapi kazi?
Hakuna.
Bwana, mwache kutuchezea hapa akili.
Yeah.
Ingekuwa mnasema watu wako broad base ndio wanaandika Wajaluo kazi, ingekuwa vizuri.
Ukweli. Kweli.
Ingekuwa mnasema watu wako broad base na ule jamaa former governor wa Kakamega ameandika Waluo kazi, tungekuwa tunasema ni two term. Lakini wewe unasema two term na una kazi. Wewe mwenyewe unateseka kama mimi.
Kabisa.
Mwenyewe unatembelea kiatu moja kama mganga. Kiatu moja kama mganga.
Ukweli.
Waambie.
Mwenyewe unaishi kwa nyumba ya mabati yenye ukinichokoza tu wewe unanipigia kelele hapa. Sisumbukani na wewe. Na nangojea pale kichwa yako iko tu. Na natoa mabati na ninakuulia hapo.
Waambie.
Mimi wacha niwaambie kitu William Samoei amedeliver ya maana. Ni kufanya watoto wa watu wakakufa na kuleta hapa ghouls. Kutoka William Samoei aingie kwa hii government. Kila mahali ni ghouls. Hapa Jacaranda hao ni ghouls tu. Hao ni ghouls.
Ukweli.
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 Watu wa Tuta wamekuwa ghouls
Waambie.
Waambie.
tu. Hadi waheshimiwa wa tutam ni maghouls.
Ah.
Hadi magavana wa tutam ni maghouls. Mimi nataka niwaambie, kama mnataka mteseke kwa hii Kenya 2027 tena mchague huyu jamaa.
Sakaja.
Wale mtateseka. Wewe unasema tutam, utatembelea inawe kama mganga hadi iraruke.
Ni ukweli, waambie. Ukweli, ukweli. Waambie, ni ukweli.
Bado unasema tutam. Mimi wacha niwaambie, ingekuwa unaniambia tutam uko na kazi. Uko na kazi. Wale bila ningekuwa na sababu tu ile Ruto 100 kwa 100. Mtu anaendesha, unapata mtu kama Nywele Sauce. Angekuwa mtu wa one time ampatie pikipiki, sasa angekuwa naomba omba hapo. Wacha niwaambie, tupige siasa yenye inasaidia wananchi. Tusipige tu siasa hata kwa sababu unapata tip, piga tu two term ama one term.
Ukweli.
Sisi tunataka tuwaambie William Samoei Ruto, hii government yao ndio imefanya wananchi wanateseka. Huyu Ruto mwenyewe alituambia anatuletea mashine nyingine ya chapo hapa. Ishaikuja.
Wapi?
Wacha nikuambie, William Samoei akikupromise kitu, uende uweke atakuletea na kuambia utakufa maskini.
Faranga wa kompyuta.
Na kuuliza ile mambo mnasema amepeleka sijui SGR Nyanza, ishaisha.
Ya upachi kigo.
Ishaisha. Ishaisha.
Hata ijaanza kujengwa
Kwa nini nyinyi mnasema vitu zenye hakuna? Ule jamaa anafungua vitu zenye hakuna. Ile kiwanja mnasema Talanta Stadium, hiyo stadium ilianza na wakati Uhuru Kenyatta. Nataka mniambie kitu moja, William Samoei ametoa kutoka chini, kutoa foundation kutoka chini akamaliza.
kabisa, waambie.
Nataka mtu wa Tutama kuja niambie hapa.
Dagoretti flyover.
Ona venye wanakuangalia.
Bwana, acha nikuambie, Uhuru Kenyatta wakati alikuwa alitengeneza hii ring road, alitengeneza. Akatengeneza hii affordable house ya Uhuru alikuwa kwa hiyo maneno. Lakini nyinyi mnatukujia kwa vitu za watu. Mimi nataka niambie, mkitaka mteseka bado nawarudia, chagueni huyu Sangwenya, huyu Kateli, huyu muuaji, huyu broker, huyu Mr. Nimetenga. Na kuambia mtateseka hadi saa hii amechukua gas amepeleka wale watu wa nini? Inaitwa aje? Ole Kalao.
Olekalao.
Na saa hii gas yenye alipromise wa Kenya hajawahi wapatia. Kwa nini? Nini ameona huko? Kwa sababu anapeleka. Nataka niwaambie, hata upeleke gas, umwage pesa, Uwapatie pesa na gunia, wewe ni one time hadi kwa kitanda unaenda nyumbani.
Kabisa.
Na mimi nataka niambie James, sisi tunasema hivi, wewe kama hutaki kuzoea James Orengo, wewe toroka tu, toka hapa Kenya.
Kabisa.
James Orengo ndio party leader wako, ndio tutakuruhusu akuwe party leader wako by force. Wewe ndio utabagenia Wajaluo. Kama hutaki wewe ama tu, tutakulazimisha, tutakutandika viboko, lazima uzoee James Orengo. Hiyo mambo ya kusema sijui huyo ndio utazoea.
Hata huyo. Kabisa. Hapo hapo.
Kama si hivyo utapigwa, kuna kubembelezwa. Sasa ukisema tu sijui nini unapigwa ngumi kwa mdomo. Na kuna kubembelezwa.
Water.
Oya,
Nyamazeni msikie wisdom sasa, wisdom, wisdom.
Okay. Thank you so much, Mr. Speaker. Jambo la kwanza, nina furaha sana. Niko na furaha gaya mithili ya tasa aliyejokopoa mapacha, kwa sababu siasa ya hapa kwetu Jacaranda inafurahisha sana, imedhihirika wazi, ni wazi kabisa kama jua la mtikani. Tumeona wazi kabisa ya kwamba hapa ndugu zetu wanaongea kwa vitisho, ndugu zetu wanaongea kwa majigambo.
Wewe hujielewi.
Wewe unasema ni mtu wa one term na unakuja hapa unaomba kazi ya chef.
Wacha. Hiyo.
Sawa, eh? Now, niingie kwa mada.
Hiyo ndio mada.
Ile anampeleka naye vibuni.
Haya, niingie kwa mada tufunzane sasa, tukue serious sasa. Sasa tunafunzana sasa. Number one, Dr. William Samoei Ruto imeulizwa hapa, je, ata hand over ile sword au la? Number one, he will not hand over because he will be re-elected. As simple as like that. Na nitaeleza achievement ambazo Dr. William Samoei Ruto amefanya katika country yetu.
Number one.
Number one, ama in the first place, Dr. William Samoei Ruto, ukiangalia the bottom up economic model, ukiangalia the agenda zile zilikuwa ziko pale katika manifesto yake, kwa sababu unapompinga, angalia, je, ametimiza manifesto au la? Mpinge kwa hoja, usimpinge kwa propaganda. Hoja ya kwanza, Dr. William Samoei Ruto ambayo alikuwa amepromise watu, alisema kutakuwa na changes katika mambo na hii mambo na social health. Akatoa mwaka wa 2024 akachange NHIF into SHA. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba according to research sahi 31.2 million Kenyans have registered kwa SHA.
Kwani wewe ni Oria?
Wewe kama hujaregister ndio katika ile group ya kusema SHA haifanyi, lakini when you register sasa utaona hizo facts.
Una deposit na ifanyi. Una deposit na ifanyi.
Number two, Dr. William Samoei Ruto alipromise kwamba fertilizer price itarudi chini, na wakulima wale wa Mount Kenya ukiwauliza sahihi watakwambia wanafurahia sana kazi yake. Kwa sababu gani nasema hivi? Cut price ya fertilizer ilitoka 6500 into 2500.
Wapi?
That is for per 50 kg bag.
Unalima.
Kwa hiyo wale wakulima, the farmers are very happy kwa sababu the price of the fertilizer was lowered.
Guni mwenye
Number two, number three that is, tuko na kitu kinaitwa affordable housing ambayo it was mentioned in the manifesto. Hii affordable housing imesaidia vipi? Nataka nielezee. Affordable housing, the President William Samoei Ruto ametengeneza hizi nyumba katika many counties of this country.
mingi hazitaisha saa hii.
Na hizi manyumba zinasaidia vipi? Kwanza zinasaidia wananchi kutoka hali ya chini kwenda hali ya juu, kama alivyosema bottom up.
Oya.
Kivipi? Acha nielezee inasaidia kivipi hizi nyumba.
Kuja hapo uongee.
Watu watakapotoka katika nyumba za mabati na wengine katika affordable housing, inamaanisha nini? Wengi wakienda katika affordable housing, zile nyumba za mabati ama nyumba za mawe zitaweza kushuka bei. Rent kama ilikuwa 5000 itakuja 3000. Hii itafanya watu waweze kuishi katika maisha mazuri. Jambo jingine nimetaja SHA na nikimalizia
Time, time.
Protect member
Haya, haya.
tafadhali nimalizie.
Ngoja.
Kuhusu Orengo simtoke hapo.
Ah.
Ni nini mnapiga kelele hapo?
Nipe time yangu.
Haya, tulieni. Oya, sikuoni lakini ni sauti yako nasikia. Nyamaza kidogo.
Mtakunywa uji basi, mwache kupiga kelele.
Spika, nikimalizia kwa sababu ya muda nipishe wengine. Nimetaja mambo ya affordable housing na kila mtu anaona. Nimetaja mambo ya SHA na kila mtu ashayaona vile inaendelea. Nimetaja mambo ya bei ya fertilizer na kila mtu ameona. Nataka nimalizie na kusema ya kwamba vile vile William Ruto alipromise watu mambo ya Hustler Fund.
Piga kelele naona hata ID.
Na hii Hustler Fund, the Hustler Fund was dispersed 50 billion shillings plus was dispersed to 20 million Kenyans. Na hiyo Hustler Fund ilisaidia in one way or the other.
Asante.
Asante sana Mr.
Asante sana.
Speaker kwa wakati na Mwenyezi Mungu
Eh.
Hawakulipa hata
awabariki.
Asante
Thank
Hustler Fund.
sana.
you so much.
Kwa majina mimi naitwa Owen Comedian. Mimi ni mtu wa one term, mtu wa James Aggrey Orengo. Asante, mimi nasema hivi, Ruto, wewe unaenda nyumbani.
Orengo magie jogi.
Unaenda nyumbani, hakuna kazi umefanya miaka 5, umelala tu kwa State House. Umelala tu.
Inject.
Kazi yenye umefanya kubwa sana ni kutembea na ndege.
Inject.
Kutembea na taxi yetu. Wewe unaenda nyumbani, wewe ni tourist. You are an African, umekuwa wazungu, wewe ni tourist. Unatembea. Sasa Ruto, umetembea zaidi mpaka siku juzi juzi hapa niliona wewe na bibi yako mkiwa pale G7 France.
Ulijua alienda kufanya nini G7?
Mkiwa na bibi yako mulienda pale mkikula hewa polepole na pesa yetu.
Unajua alienda kufanya Ah, Mr. Member, know what the president went to do at G7?
Na hapa Mathare kuna wale watu wanaenda na 1 million, kuna wengine wanalala njaa na taxi unaenda naye unazunguka naye na ndege. Sasa wewe umefanya vizuri miaka 5 unaenda nyumbani. Kitu ingine umejenga affordable houses. Hao watu wako hapa wote, hao watu, hii affordable houses iwezi wasaidia juu unataka 100,000 wakupee ndio waingie kwa hizo nyumba. These people are very poor. They are living in hand to mouth.
Starting with me.
Starting with me.
Starting with me. Asante.
Starting with me.
Asante.
Asante. Sasa Ruto, kitu ya tatu, mimi nakwambia hivi.
Yako najua una pesa.
Kitu ya tatu, umepandisha maisha imeenda juu. Mafuta umepandisha zaidi kushinda hata miaka yako yenye umeishi na hii dunia.
Uko na gari? Uko na gari?
Mimi sina gari, lakini wenye wako na gari wanaumia.
Why are you complaining about the fuel price?
Sasa Ruto, you are so selfish. You cannot be advised, you advise yourself. And sisi kama Kenya, confidence yetu kwako iliisha kitambo.
Asante.
We don't trust you. Wewe ni one term. Na mwenye atakutoa kwa kiti ni James Aggrey Orengo, party leader,
Ana nyota.
Inject.
Ana nyota.
de facto constitutional working.
Inject.
Yeye ndio ako na ile experience yenye Raila alikuwa nayo more than 50 years.
Oh, we.
Na sisi tunafika Canaan. Mimi nakwambia hivi Ruto, tunakushinda na 18 million vote na kura yenye unaiba hata moja.
Hey.
Unafika nyumbani na Ruto bye.